Wanahabari ndugu zangu, habarini za saizi. Kama kawaida, mimi naitwa Gea Habibu, ni balozi wa Tatu Mzuka, na leo tumewaita hapa kuambia habari nzuri sana kuhusiana na Tatu Mzuka, ambao mara nyingi tumekuwa tukikwambia Tatu Mzuka mtaji kwa buku tu. Tatu Mzuka bwana, tushabadilisha maisha ya watu wengi sana. Kuna watu wameshapata mitaji, kuna watu wameweza kumaliza mambo yao ambao walikuwa wanahitaji kuyamaliza. Pengine mtu alikuwa anajenga lakini amekwama, pesa hana. Mwingine alikuwa anatamani kununua gari lakini gari hana. Mwingine alikuwa anadaiwa ada, mwingine anadaiwa kodi. Lakini kupitia Tatu Mzuka hawa watu wote wameweza kumaliza matatizo yao. Kuna ambao wameshinda mamilioni ya pesa wakaweza kumaliza nyumba zao, wakaweza kununua magari, lakini pia vile vile wengine wakaweza kulipia watoto wao ada. Yani kila mtu akishapata hela kupitia Tatu Mzuka anajua mwenyewe anachoenda kukifanya. Nimewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kuwaletea, naweza nikasema ushuhuda au mshindi ambaye huyu ameshinda shilingi milioni 10 kupitia Tatu Mzuka. Na sio huyu tu, washindi ni wengi ambao wanatoka kila wiki. Kumbuke kwamba Jumatano anatoka mshindi pamoja na Jumamosi washindi wanakuwa wanatoka, ambao ukiwa na bahati nzuri pale ukiwa unachagua, ukichagua kibao cha milioni 10 ya kwako, ukichagua milioni 20 ya kwako, milioni 30 ya kwako, mpaka milioni 50.
Mimi naitwa Genesis Tairo, ni mfanyabiashara wa Kinondoni B na nyumbani ni mwenyeji Kimara Suka. Sasa nilikuwa na hela kidogo kwenye simu, nikacheza mara ya kwanza nikabahatisha namba 1, akanirudishia ile 1000. Nikacheza tena mara ya pili nikabahatisha namba nyingine, nikashinda tena shilingi 1000, nikaicheza tena mpaka ikafika mara 7. Sasa nilivyocheza mara ya 8 ikawa nimekosa, basi nikaacha. Kwa kweli simu ilivyokuja nilikuwa nimetulia tu nje ya duka langu Kinondoni B. Sasa mimi kwanza nikasita, lakini nikasema hebu kama kwa sababu nina nafasi, kwa sababu na sasa hivi kwenye mitandao kuna matapeli wengi, hebu ngoja kwanza niende nao tu taratibu nisikilize itakuwaje. Kasikia mwanadada aliniuliza, wewe unaitwa nani? Akasema hata nikikataa kiangalia kwenye kunitumia hela atajua tu jina langu. Nikamtajia jina langu, akaniambia hebu taja namba yako ya simu. Nikamwambia namba yangu ya simu si ndio uliipiga? Akaniambia hapana, hebu itaje kwa wewe kichwani kama unaijua. Lakini alishajitambulisha anapiga simu kutoka Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka.
Basi mimi nikamtajia ile namba, akaniambia basi baada ya dakika 5 mpaka dakika 10 utapigiwa simu. Mshukuru Mungu kwa kweli maisha yalivyo inanisogeza, najenga kibanda changu kidogo, itanipeleka peleka kidogo niweze kukaa sawa.
Kabisa. Aha.
Ndio.